Hiki ni kijiji cha Losokonoi A wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Taarifa hizi zikidhihirishwa na makundi ya watoto walio na umri wa kuwa shule na wengine tayari wamevuka umri wa kujiunga na madarasa ya awali. Hadi sasa hawajui mwisho wa kusalia majumbani na lini wataanza safari ya elimu, ingali matumaini ya wengi yanabaki kuwa haya. Nimeambiwa nikuwe kwanza. Upande wa wazazi wanaona miundombinu ya shule kuwa mbali na makazi ya wananchi ndio chanzo cha tatizo hilo.
Aomon orais ang' amu ara enkitok enaa Samia.
Namwomba rais wetu, maana mimi ni mwanamke kama Samia. Namwomba tusogezee shule, watoto waache kuzurura bila kusoma. Waache kubaki nyumbani na kuwa wajinga. Namwomba rais atusaidie.
Aomon sii ake rais ajoki taretoki iyiok.
Kiyieu shule amu kitalaita amu ore taata kuna
Tunahitaji shule maana tumekosa shule. Hawa watoto ukiwaona wanastahili kwenda chekechea, lakini chekechea hamna. Shule ambayo ipo ipo mbali, watoto wanatembea mpaka wanahisi njaa. Sasa wanapofika shule akili haishiki tena kile wanachofundishwa na mwalimu. Kwa hiyo tunahitaji msaada, maana hawa watoto ambao hawasomi ni wengi sana.
amu kumok kuna kera naleng' nemisuma.
Si hatutaki shule. Shule iko lakini shule iko mbali kabisa. Alafu watoto bado wadogo, tunasubiri watoto wakifikisha miaka 10 10 ndio wataweza kwenda shule, maana shule ni mbali, alafu ni porini, mafisi wengi.
Hali hii inachangia kuzima ndoto za wengi, na sasa wanaonekana kusaidiana na wazazi wao katika shughuli za ufugaji. Kadiri siku zikiyoyoma, jamii hii inajenga urafiki na elimu, lakini shule kuwa mbali na makazi yao ni changamoto kubwa, wakieleza hata wanaokwenda hawajaumudu umbali huo, ingawa ni kwa shida.
Tembo iko porini, fisi iko porini, simba iko porini. Siku ya masika mvua haiwezi kwenda. Akienda shule anarudi saa 2 usiku mpaka watoto anaogopa kwenda shuleni.
Wanaopata elimu hapa ni wa kuhesabika, ingawa nao hawajaupendelea umbali wanaogharimika kuifikia huduma hiyo kwa kila juma. Asubuhi na mapema, wachache wanaonekana kuelekea shule.
Nikipuo shule
Tunaenda shule saa 12 asubuhi na tunarudi tumechoka, na tunaporudi ni jioni saa 12, wala hatukuti tena maziwa ya kunywa kwa sababu ya ukame.
Nemekure etii kule amu etaa olameyu.
Ni safari ndefu hadi hapa tulipofika, zaidi ya kilomita 12 zimekatika. Ni pori kwa pori na zimesalia kilomita 3 nyuma ya milima hiyo mikubwa kuifikia shule ilipo. Imebainishwa wengine ili wafanikiwe kupata huduma ya elimu hulazimika kuchukuliwa na ndugu wanaoishi karibu na shule ili kukwepa umbali huo.
Kiwa kabla sijaombewa landai kwa ndugu yangu, nilikuwa naenda hiyo shule hapo mbali. Nilikuwa ndo naenda kusomea hapo hivi. Lakini nilikuwa mdogo sana na ndo nilikuwa la kwanza. Tena na wanyama mara unachoka, ukifika darasani umechoka. Yaani ndo umefika hivi umechoka ile, yaani ndo umepumzika kidogo unarudi tena. Unarudi tena huku hivi. Unakuja unafika usiku umechoka. Kesho tena ndo uamke hivyo hivyo uende. Inakuwa muda yani unakuwa yani vitu kukaa kichwani havikai, unakuwa tu yani ni safari kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Mkurugenzi halmashauri ya wilaya Simanjiro Samuel Gunza anasema serikali kwa kushirikiana na wadau wa elimu wanafanyia kazi changamoto hiyo ili kurahisisha upatikanaji wa huduma ya elimu.
Japo bado kuna changamoto kwa sababu tuna vijiji 56 katika halmashauri yote ya Simanjiro, lakini changamoto kubwa yale maboma na wenyeji bado wako asili yao ni ya ufugaji, wanatafuta malisho kwa ajili ya mifugo, wanakwenda wanakuwa wako mbali zaidi.
Aidha, wazazi na walezi wakahimizwa kuacha mila na desturi potofu zinazokwamisha maendeleo ya elimu kwa jamii.
Ni kwamba jitihada tu ya kifugaji, yani hawana mwamko wa elimu.
Ili wale watoto wa jamii ya kifugaji wasiweze kuondoka hata kama wazazi wao wanaenda kutafuta malisho, wao wabaki. Kama mifugo inaenda sehemu, acha wazazi waende, lakini sisi watoto tunao mashuleni na kufanya hivi.
Watoto wengi wa jamii ya Kimaasai hususan katika kijiji hiki cha Losokonoi hawaendi shule, sababu imesalia kuwa ya umbali. Hali ni kuashiria kukua kwa kizazi kisicho na uelewa juu ya masuala ya elimu. Naitwa Naishoki Makeseni.